Ishara ya kwamba tunabarikiwa, na nina imani kwenye uimbaji na kila kitu tumebarikiwa. Wangapi wanasema kweli wamebarikiwa?
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nitakuwa ni mchoyo kama nisipotamka hili jambo kwa mtu mmoja nimeguswa naye sana. Jamani, niseme nisiseme? Si nimtaje kidogo? Simtaji sana sana, namtaja dogo dogo, kidogo kidogo. Hebu mama hapo kona mwisho, naomba usimame. Naomba kwa Liza upite mbele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu mama sitaki kumuuliza una miaka mingapi, sitaki kumuuliza we ni binti wa mwaka gani, lakini unamuona. Mama, ugeuke.
Amen. Yes.
Na sitaki niulize kuwa mtoto wako wa kwanza ana umri gani. Hilo sitaki kujua.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini kwa kumkadiria kadiria wewe utapata majibu.
Amen.
Toka tunaingia nyimbo hajaacha hata yeye alisimama hapa amefika.
Yes, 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 yes.
Waliomuona wangepiga makofi makubwa makubwa.
Yeah. Kwenye 85 hivi. Hallelujah, hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Wakati nimekaa pale nikawa na mtafakari na kijana mwenzangu ambaye anaimba kwa kulegea legea, nikasema mimi ni nani? Niruke nipasuke ule kwenye bati huku au?
Yeah.
Nikakumbuka Pastor Okela akasema sio rafiki yake wa damu. Laiti ningekuwa wake wa damu ningeruka mpaka nikapasua kule bati lake.
Yeah, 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 yeah.
Sema amen.
Amen.
Lakini nikaguswa moyoni kwamba mama, sina chochote nilichokuja nacho, ila naomba tu nikupe shilingi 20,000 sasa hivi hapa.
Amen. Oh, jamani, Yesu mko wapi? Haya, wakina mama wa kibinti mko wapi jamani? Yaani sijaona kabisa bado, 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 bado. Haya, mabinti Sayuni mko anajifunza nyinyi mko wapi? Weka vigelegele na shangwe za kutosha kabisa.
Tunapokuwa tunabarikiwa jamani, ni lazima wamama kama hawa tuwashike mikono. Hatuna cha kuwapa, hatuna cha kuwapa, lakini wanatuhamasisha sisi vijana kuwa Mungu wanaomwabudu yupo na sisi tuendelee kumwabudu.
Yes. Yes.
Amen, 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 amen.
Amen.
Nikakumbuka kisa cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa na miaka karibuni mingi sana.
Yes.
Alikuwa, Biblia inasema kwamba alikuwa anatumika kwenye madhabahu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Binti Fanueli yule. Binti Fanueli anaitwa.
Ni binti nani?
Binti alikuwa na miaka 84.
Miaka mingapi huyo? Alikuwa na miaka 84.
Eh.
Yuko kwenye madhabahu tu anazidi kumwomba Mungu wake. Madamu Bwana hujaniondolea uhai wangu, acha nikutumikie usiku na mchana, sitaweza kukuacha. Ndipo ninapomuona mama huyu anamtumikia Bwana kwa kiwango kikubwa. Kipawa Mungu amempa, acha aendelee kukitumia. Na kusema wewe ulioko mahali hapa, usiache kumwomba Bwana kwa umri ulionao. Bwana azidi kukubariki. Sema haleluya.
Amina.
Mama, ninakushukuru sana. Bwana uzidi kumpandisha viwango hadi viwango.
Yes.
Baraka za watoto wake, wajukuu zake, watoto wake waige kile alicho nacho mama, wajukuu zake waige kile alicho nacho mama.
Yes. Yes. Yes.
Hicho ndicho kitakacholeta matunda na baraka kwenye maisha yao.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo na Yesu tuseme amina kubwa.
Amen.
Oh, chako ni chako.